As a first timer through independent. Second term, I came through UDA. And I'm here telling him again that nothing is going to stop us from moving forward. If you think that the party is your own property, we will go through other means. There are many other means out there. There is other parties, there is independent. That's what I told the Secretary General of the party.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are the only channel ambayo tunakupatia stories ambazo zinaendelea nchini na nchi zinginezo za ughaibuni. Cha muhimu tuweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza pale endapo tutakuwa tunapost chochote utakuwa unatufuatilia pale. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amesema kuwa yuko tayari kukigura hicho chama cha UDA.
A wake-up call for the party to put its house in order. Because this problem is not only in Mombasa County. This problem is all over. And by the time we are done with this grassroots election, you will see there will be a lot of problems.
Hii ni baada tu ya yeye kuweza kuboycott ile election ya grassroots pale na akaweza kupeana madai ya yeye kutoshiriki kwenye huo uchaguzi. Ilikuwa ni kuwa yeye alikuwa hana imani na huo uchaguzi, na pia yeye alisema kuwa ana imani na uongozi wa hicho chama hapa maeneo ya Mombasa. Kama unavyokumbuka SG wa hicho chama ni Hassan Sarai, pale ambapo hawako na uhusiano mzuri sana na Hassan Sarai kwenye shughuli za kisiasa tu hapa Mombasa.
As a first timer through independent. Second term, I came through UDA. And I'm here telling him again that nothing is going to stop us from moving forward. If you think that the party is your own property, we will go through other means. There are many other means out there. There is other parties, there is independent. That's what I told the Secretary General of the party.
Guys, na kwa sasa amesema, ametishia kugura hicho chama na kuweza kupeana vile vigezo vya kusema kuwa yeye hayuko tayari ama yeye yuko tayari kukigura chama na pia yuko tayari yeye kutafuta chama kingine ili ndoto lake la ugavana liweze kuendelea. Yuko tayari kuingia kwenye ballot papers akiwa independent. Vile vile ameweza kusema hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumshurutisha kutoongea na nani, na Gachagua. Kama unavyokumbuka Gachagua alikuwa in good term naye sana, ni mtu tu ambaye alikuwa wa karibu kwake sana, mpaka wengi wakasema yeye uhusiano wake na rais ama uhusiano wake na chama cha UDA hauendi jinsi unavyotakikana,
The SG of the party is trying to do is to link me with Rigathi Gachagua, the former deputy president. In fact, I see in the text they are calling me that guy for Munyoro. Me now, that's me. And SG is using that. Before you kill a dog, you give it a bad name. So that is what he's trying to use. There is no harm in having a friend. Rigathi Gachagua was part and parcel of our team. He campaigned for UDA. He was our deputy president. He has been impeached. He's out there. He's continuing with his politics. There is no one who is going to stop me from talking to him.
kwa sababu tu yeye kuweza kuendelea kuongea na aliyekuwa makamu wa urais Rigathi Gachagua. Aliweza kusema hakuna mtu mwenye anaweza mukataza kuongea na Rigathi Gachagua. Yeye bado amemchukulia Rigathi Gachagua kuwa tu mtu wake wa karibu, ama ule uhusiano wake na Rigathi Gachagua haujawahi potea, kwa sababu Rigathi Gachagua yeye ndo alikuwa anaikampenia sana hiki chama cha UDA pale ambapo walikuwa wanatafuta uongozi kwenye serikali ama wakati alikuwa anafanya ile kampeni ya 2022. Yeye ni ameamua tu kuweza kukigura hicho chama na kutafuta chama kingine ama kuamua kwenda na independent. Je, maoni yako ni yepi kuhusu Mohamed Ali kukigura hichi chama cha UDA? Je, unahisi ndoto lake la kuwa gavana wa Mombasa litatimia ama liko vipi?
Hebu jaribu kuweka pale kwenye comment section maoni yako ni yepi, na kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yetu, endelea kusubscribe kwenye channel na mambo yatakuwa vizuri sana. Tutakuwa tunakupatia any updates ambazo zitakuwa zinatokea humu nchini na pia nchi za ughaibuni.
Kidogo sana kama siku 10, na siku 10 haitoshi kubomoa hizo manyumba, kila kitu, kutoa hizo vitu takataka, kila kitu.
Sauti, sauti,
Sasa watu walikuwa walikuja hapo jana, walikuwa wanapeleka watu mbio bila hata kulipa watu hata kitu kidogo, wa kwanza maisha mpya, hata kwenda kupangisha nyumba mahali pengine.
sauti.
Sasa kuhusu hiyo mambo ya hao watu wa reli, wamama wanalia sana pia na watoto. Jana ile mvua ya jana walinyeshewa kwa wamama na watoto, vitu hizo vitanda, kila kitu ziko nje. Ukianza kutembea kutoka Bahati mpaka kule juu, kama unaenda Bangala mpaka kule mbele, watu hawana imani. Sasa mpaka mbunge wa huko Jomvu anajuana na hao wa serikali, hao wanawezi kusaidia na hata watu wapewe hata masiku ya kung'oa. Kwa ukweli wako kwa shamba la serikali, shamba ya watu wa reli ni ukweli, lakini mpaka wapewe time ya kutosha ya kuhama hapo. Sasa kulingana na mimi kuhusu hiyo mambo ya reli, hii serikali ajipange. Malipo ni hapa duniani hapa.
Swali, swali kabla ya malipo duniani.
Nauliza tu swali Bwana Spika, wewe wakati ulinunua ile shamba, maanake si umejenga hapo, ulikuwa unajua ni ya reli ama ni ya mtu binafsi?
Mimi ni mpangaji, nitoka Kanairo karibu karibu, sijakaa hapo, niko na kama almost 4 years Kibarani. Mimi nitoka Kanairo. Alafu Kanairo ni kule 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 capital.
Kanairo ni wapi?
Alafu mwisho nasema hii serikali tuko nayo saa hii kama 2027, mimi ni Mjaluo kutoka huko sehemu za Bondo huko, ajipange vizuri. Kama 2027 tunachagua mtu mwingine mpya. Sisi hatutaki mambo ya Ruto.
Ndugu yetu, kwani Ruto ndiye alikubomolea?
Ana MP ya huko Jomvu alienda, alikuna
ODM. MP wa Jomvu ni ODM.
ODM, alienda huko kuconsult na yeye kuhusu mambo ya hiyo issue. Mimi nasema kitu chenye najua. Kama 2027 wajipange, kura wamama ndio wako na kura wengi, wajipange, wapewe, watafute mtu mwingine mpya, hata kama ni nani, lakini si serikali, lakini si kama Ruto.
Swali
Sisi hatutaki Ruto. Ruto must go na hao watu wake hao must go. Hata mimi ni jirani, mimi natoka
ndugu yangu, swali ni rahisi. Ruto amekufanya nini? Ni yeye alikuja kuvunja jana usiku.
Serikali ni yake. Kwa nini mbona wakati wa Uhuru watu walikuwa wametulia, walikuwa watoki? Ruto must go na hao watu wake pamoja na Raila.
Kuna treni anza kuja mpaka Mombasa. Tuelezane ukweli.
Pamoja na hao watu must go bana.
Kuna
Hata mimi siendi mbali sana, asante sana bana. Ruto ni one term president, hao watu wote hao. Asanteni bana.